الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yetu yalikoma yana katika kuzisoma zile funguo za kupata sharhu sadri, au kwa ibara nyingine mazungumzo yetu yalikoma katika kuendelea kulijibu lile suala ambalo laelezea au laulizia, vipi sisi tukiwa kama wanaharakati twataka kujivunia na hii fikra ya sharhu sadri, tuwe tutakuwa na moyo mkundufu, moyo mvumilivu wa kuweza kuangata mazito. Nikajibu kwa jumla kwamba tuko na funguo mbili za kuweza kufungua milango hii. Ufunguo wa kwanza yana niliueleza kwa urefu, ukiwa kwa ina la talab, nikimaanisha dua na haraka, dua na kutenda, watenda na huku wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie. Ufunguo wa pili ndio ambao leo tunataka tuuzungumze kwa urefu, ni elimu au uyuzi. Na elimu nayokusudia hapa si elimu ya kuyua nahau wala balagha wala nini, nakusudia ni kuweza kuyua mambo kadhaa kama Muislamu. Mambo haya ukiyayua automatic yanakupa sifa ya sharhu sadri wakati ukikumbwa na mazito, wakati ukikabiliwa na mitihani katika ulimwengu, huwa wewe uko na sifa ya uvumilivu, huwa wewe ni hamali wa kuangata, na usiwe ni mtu wa kulalamika na kupanic na kwenda kutoka kwenye zipimo. Mambo kama haya takriban ni 10. Nitayapita mbio mbio bila ya kusherehe sana, isipokuwa mambo muhimu peke yake. Ufunguo wa kwanza ni wewe uyue kwamba sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu ni kuwaonda watu. Ulimwenguni ni mahala pa maondo. Mwenyezi Mungu atuambia, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Mwenyezi Mungu ameumba mauti, ameumba na uhai. Yani haya maisha yetu yote kutoka kuzaliwa mpaka kufa, lengo lake kubwa ni kutuonda. Kwa hivyo wewe kama Muislamu ukiwa umejenga katika fikra yako kwamba hapa ulimwenguni si mahala pa kulala, si mahala pa raha, si mahala pa starehe, ni mahala pa maondo. Na pepa za maondo zakhtalifiana, kila mtu apoa kulingana na kitwa chake. Kama mara nyingi huwa nikieleza, pepa yao ya mtihani huwa ni sayansi, wengine huwa ni jiografia, wengine huwa ni history, wengine ni fiqh. Hivi hivi Mwenyezi Mungu ndo anavogawanya pepa zake za mitihani katika ulimwengu. Kuna watu wapo wa utajiri ndio mtihani wao, na kufeli kwake na kufaulu ni vile atakavyokuutumia ule utajiri. Kuna watu wapo wa umaskini ndio mtihani wao. Kuna watu wapo afia, kawa kama kindari, kuangalia ile afya yake, atawakusa wendani wake, atawateza wendani wake, au ataitumia kwa njia ya haki, ule ndio mtihani wake. Kuna wengine mtihani wao Mwenyezi Mungu huwaonda kwa maradhi. Unaweza kumpata mtu kutoka akizaliwa, waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu amempa maradhi, mwe wa sukari, mwe wa presha, ukawa umuone kijana mpaka ukaiuliza huyu kijana akizaliwa amezaliwa na maradhi ya moyo, ule ndio pepa yake ile, amepoa katika ulimwengu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atwambia alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sasa ukiweza kuelewa wewe kwamba ulimwengu ni mahala pa maondo kwanza, na ukayua kwamba maondo haya ni sunna ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni shamila, yani haimvui mtu, kila mmoja atakumbwa kwa sampuli yake na maondo kama haya, na ukaweza kuelewa. Nielewani uzuri hizi stage za kuelewa. Kwanza uelewe kwamba ulimwengu ni mahala pa maondo, kisha uyue kwamba maondo ni sunna ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba haimvui mtu, kila mtu atatiwa kwenye kitujio hiki. Tatu, ukaelewa suala hili, wakati Mwenyezi Mungu akikuonda si kwamba hakupendi, kama wale jamaa huko wamezomandikia Mungu zibao kwamba na mimi ni mja au Mungu mehitini mimi kwa Mungu. Sengine wewe ukapambana na matatizo kwa ulimwengu mpaka likakutoka nimehiti nni, ni makosa. Yataka ufahamu kwamba maondo si maana kwamba Mungu hakupendi, la, ni sunna ya ulimwengu, bali ni kitujio. Saa nyingine Mwenyezi Mungu ataka kukutuja, bali ni kukupenda. Wewe uyasoma ile kwamba hadithi imezotuambia inna ashadda nasi balaan, wale watu wenye maondo makubwa ni mitumi. Sasa unaambia Mungu hawapendi mitumi, na mitumi ndio waondao zaidi kushinda binadamu wote, ndio wakumbao na mitihani mikubwa mikubwa, shida za kilimwengu. Hii ukiweza kufahamu zitu hizi, ndio utakuya kufika katika natija kwamba lolote litakalokukukumba katika maisha halitokuwa ni zito kwenye kifua chako. Kwa hivyo utakuwa ni ufunguo wa kuwa na nini? Na sharhu sadr, kuwa na kifua chenye kuvumilia. Kwa sababu ukiwa ni mtu yakikupata mazito utababaika, ni maana huyaelewa falsafa ya mazito katika ulimwengu. Lakini ukielewa kwamba ulimwengu hunumba mazito, usitarajie kheri, na kheri ni ya siku mbili tatu ya kukuhadaa mato, na mazito haya ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na hayamvui mtu. Na lengo la kuweta mitihani Mungu si kwamba hatupendi, ni kutupandisha daraja. Kila ukiingia kwenye maondo yua wewe ni ibada na wapanda daraja, ikiwa utayua kwenda nayo yale maondo na hayatokutoa katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kwamba mkipatikana na mambo msiyaone ni mapia, bali kila mtu amepatwa na jambo hilo, na ndiyo ulimwengu unavyoenda. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika suratu Ali Imran, wa in yamsaskum qarhun, mukikumbwa na shida, mukikumbwa na matatizo, faqad massal qauma qarhun mithlu, wamewapata waliopita kama yalivyowapata nyinyi. Wa tilka alayam, hizo ni siku, nudawiluha baina nnas, ndio mambo yalivyo. Yani tarikhi kwa ibara nyingine yajirudisha yo wenyewe, yale yaliyowapata wale ndio yatakao kutupata sisi, yale yaliyowapata watu wa Badri ndio itakao kuwa sisi. Tofauti tu pale kulikuwa na Ali na Abu Bakar na Umar, hapa tuweza kuwa tuko mimi na wewe na ule, lakini tarikhi yajirudisha yo wenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia watilkal ayamu nudawiluha, ni siku twazitezesha baina ya watu, yale yale twawapa hawa, kukipita karni twawapa hawa, tofauti ni mahala, tofauti ni maina, lakini mambo ni yale yale. Kwa hivyo in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithlu wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuletea mitihani? Waliya'lama Allahu alladhina amanu, ni kitujo iko mataka kujulikana wale ambao kwamba ni waumini kweli. Wayattakhidha minkum shuhadaa, na wataka kujulikana ni nani watastahiki kupewa uongozi, ni nani watastahiki kuwa mashahidi wa umma. Shahidi si shahidi wa kushuhudia nikaha, ha? Wala si shahidi wa kutoa ushahidi kotini, ni shahidi kwa maana ya kushuhudia umma, kama alivyoambiwa Mtume, yeye ndiyo shahidi wetu, na huu umma tukamkuliwa ni shuhada. Kwa hivyo angalia Mungu jamaa, Mungu ni muyuzi wa kila kitu, ni muyuzi wa kitu kabla hakiyawa, lakini atwambia ataka kututia kwenye kitujio, atutuje kwanza, atuyue waumini ni nani, pili atuyue ni nani tunaostahiki kuongoza. Jumbe nifahamu uzuri, twatiwa kwenye mitihani, twatiwa kwenye mambo mazito, tupate kujulikana kwanza waumini ni nani na wapate kutujwa viongozi ni nani. Mungu atufundisha vipi tutawataua viongozi. Sisi hatuyamtuja mtu, hatuyamtia mtu kwenye kitujio, twendao kumpa nini? Uongozi. Wayattakhidha minkum shuhada, ili apate kutaua katika nyinyi wale watakao kustahiki kuwa mashahidi na kuwa viongozi. Wallahu la yuhibbu dhalimin, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu, na mara nyingi dhalimu hayulikani haraka, sharuti atiwe kwenye nini? Kitujio, ndio abainike. Waliyumahis Allah, angalia aya za Mwenyezi Mungu, kisha awambia Mwenyezi Mungu awatuje tena. Tamhis ni kukagua kiovu na kema. Waliyumahis Allahu alladhina amanu wayamhaqa alkafirin, kisha ndo awaangamize. Hawaangamizi moja kwa moja makafiri. Hai Mwenyezi Mungu kama nilivyowaambia siku ya Badri, kukasoma Halbadiri wakaangamizwa wale wote. La, lazima mwanzo tupigane. Katika kule kupigana kujulikane shujaa ni upi, kujulikane mwenye maneno mingi ni upi, kujulikane wale warongo ni wapi, kujulikane wenye imani ni wapi. Kisha ayua Mungu nyinyi hamwezi kushinda machache, hamwezi watu 300 kupambana na watu 1000. Arudi awape ushindi, awaangamize makafiri. Lakini kuangamiza mwanzo lazima mutujwe, kuangaliwe watakao kukimbia uwandani, watakao kupanda yule majabali, watakao kubaki katika uwanda, wale waliokinena kila siku na zie zita zilipokuya wakawa wao ndio mwanzo wa kukimbia. Na ndio sisi na tulio yote sikia mtu taka wote sisi hapa takiuzuka na zidangane, zikidangana huwa wao ndio wa mwanzo kuzengewa, hawaonekani. Sasa huwa kuna kazi kubwa ya tamhis, lazima tungie kwenye kitujio. Waliyumahisa alkafirina am hasibtum. Sasa Mwenyezi Mungu amaliza aya yake, atupa falsafa ya jumla ya maisha, atuambia am hasibtum an tadkhulul janna, nyinyi mwadhani mtaingia peponi tu, mambo rahisi ya pepo. Sema ndio jamaa, nafasi za kitini na za baoni zimekwisha, sasa ni huko jambini tena kupiganiwe. Ha, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, madhani nyinyi mtakwenda kuingia peponi kabla Mwenyezi Mungu hayawayua wale wenye kupigana jihadi katika nyinyi na kuwayua wale wenye subra ya kihakika. Mafikiri mambo ni yao yao tu, tazaliwa uishi upite ukiteza ukiimba, kesho ukifa enda peponi. Masala hayako namna hiyo. Masala ni lazima ule dharubu, ni lazima utujwe, ni lazima upambane na mitihani maondo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Kwa hivyo ukiweza kuwa na ilmu hii ya kuweza kuyafahamu maisha kwamba yamejengwa katika falsafa hii, ndio utaweza kuwa wewe uko na ukundufu wa moyo. Ukipambana na mazito wayaona ni kitu cha kawaida. Enda hospitali jamaa, ayua kwamba kuna sindano, na ayua kwamba sindano huwasha, na ayua kwamba ile sindano yaingia kwenye mwili, haingii mahala kwenye godoro. Lakini kwa kuwa yeye mapema ashaelewa enda kufanya nini kule hospitali, akisikilia ile sindano haioni ni kubwa, wala halioni ni zito lile, wala hapijani, bali yeye mwenyewe huwa uko tayari kupandisha nguo na aitaka. Na daktari akitompiga ile sindano kampa panadoli, huwa hakuwa ametoka, hakuridhika. Kwa nini? Kwa sababu yeye mapema ametoka endao, ayua kule endako kuna kitu gani akitaka. Sasa wewe katika ulimwengu ikiwa wayua kuna mazito gani atakukumba, na wayua mapema ndia iko vipi, wakati ukikumbwa huoni uzito wala huoni jambo geni wala hubabaiki. Ndipo pale waweza kumwona mtu tajiri milionia amekuya ampoa habari, bwana, usiku kwa asubuhi, bwana, senti zako zote zimepotea, wewe umefilisika. Na alhamdulillah, yeye alonipa ndio alonipokonya. Na akawa huko taratibu kabisa. Ile nini, sharhu sadri ile.
Kwa sababu gani? Yule amefahamu falsafa, kwa nini akamiliki mali na yeo ameyakosa, ni jambo la kawaida katika ulimwengu. Mungu ule alonipa yeo ameitwalia chake. Ndipo pale manena al-Imam al-Khomeini, hakuna katika vijana zake ambao alikuwa akitarajiwa ndio atashika mahala pake kama Said Mustafa al-Khomeini. Nyinyi hamumuyui nyinyi. Pengine wingi hapo wamuyua Ahmad, na Ahmad ndio aloishi baada ya babake. Lakini alikuwa na mwane akiamkuliwa Mustafa. Na huyu mwane kabla haijapinduliwa serikali ya Irani ni mtoto tayari alikuwa ashafika daraja ya ijtihadi. Tayari ilikuwa amkosoa babake katika nadharia zake. Hajapindua serikali bado. Imam Khomeini uko Iraki aishi. Mdogo sana. Ana miaka 28, 29. Tayari ni mwanachuoni azivunda nadharia za nani? Za babake. Kwa hiyo manena alikuwa ndio matumaini ya babake, akiondoka ndio aendeleze kila kitu. Siku hiyo uketizie kwenye darasa kama namna hii, awasomesha watu, aingia mtu amwambia mwano ameuawa. Mwano Said Mustafa al-Khomeini amefanya nini? Ameuawa. Anena alhamdulillahi rabbil alamin, aendelea na darasa lake. Wanena hawakumuona kulia. Alishukuru Mungu na akaendelea kusomesha. Angalia vile al-Imamu vile alivyokuwa na sharhu sadr. Lakini alikuya kulia kwa mwanafunzi wake. Hakulia kwa mwane. Alilia kwa mwanafunzi wake Shahid Mutahhari. Siku alipouawa Shahid Mutahhari apiga mswaki kwenye beseni, kawa kuna mtu katika nyumba nyingine kwenye dirisha amlenga na akamshuti. Siku hiyo ndio alipopoa habari, alipinduka kwenye kiti. Akanena, yeo mkono wangu wa kuvuli umekatwa. Kwa sababu ndio anena katika wasia wake alipokuwa akizungumza kwenye idhaa umeandikwa, anena huyu ndio mti ambao kwamba mimi nimeuchokea, nimeuyea na umesikilia wakati sasa tayari mimi ninyoshe mkono kula manini matunda, ndio yo mtu huyo aniondokea. Waqi'an Shahid Mutahhari alikuwa si mtu wa matezo. Baadhi ya wanazuoni wanena alikuwa amshinda mwalimu wake bado uko hai. Baadhi ya watu walioishi wanena wakati Imam Khomeini alipopindua serikali alikataa kutukua uongozi, alitaka Shahid Mutahhari atukue uongozi, alikitaka mwanafunzi wake ndo anastahiki kutukua uongozi. Wakajadiliana mpaka wakagongeana meza kwamba utatukua wewe, ule ng'ombe utatukua wewe. Akauawa mtu kama siku hiyo ndio alolia. Lakini siku alipoeletewa habari ya mwane alinena alhamdulillah na akaendelea na darasa. Sasa ile kuelewa falsafa ya maisha na maondo na kufa kawaida na kuishi na ule alokufayana na wewe ulioishi yeo, si kwamba ule muovu wewe ndio mwema mno, wala ule alokufa mapema sio muovu, Mungu akupenda wewe umeishi mno. La, hii ni kawaida na ni barabara, huya ukayaona mambo si mazito. Kwa hivyo huu ndio ufunguo wa kwanza, ni kuyua falsafa ya maondo katika ulimwengu huu. Pili, kitu kinachotupa sisi inshirah, kuwa na moyo mkundufu, ni kuhisi na kuyua kwamba Mungu uko pamoja nasi. Kihakika itikadi yako ikawa na hisia za kisawasawa kwamba Mungu uko pamoja nasi, hui na babaiko. Na ndipo pale walipokuwa mtumi na khalifa wa kwanza katika pango yo wamegura, ikawa ule bwana ababaika na ahuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la tahzan, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, usibabaike. Manake wale walikuya Makuraish mpaka wakasimama katika ile pango, wakawa jamaa walioko ndani waziona nyayo zao, mpaka khalifa wa kwanza akawamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hao lau wataangalia chini watatuona, lau watafanya kadhaa watakomeza kutuona hawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la tahzan, usibabaike, kwa sababu ile hisia iliyokuwekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyua kwake ile maiyatullah, kuwa pamoja Mungu saa zote uko pamoja na yeye, ile ndio ilimpa yeye ainshirah, hakupanic. Akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Sasa hii ukiwa nayo ndio huwezi kubabaika. Na ndipo pale Nabii Allah Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu baada ya kutumwa nenda kwa Firauni, akawa anena yeye na Nabii Allah Harun akimwambia qala, wakamwambia Mwenyezi Mungu rabbana innana nakhafu au rabbuna innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha, sisi tuogopa huyu huenda akatusa mipaka wa Firauni akazidi kupotea, tukaenda tukimwambia maneno kama haya. Mwenyezi Mungu akawakumbusha ile fikra ya kuhisi maiyatullah, kwamba Mungu uko pamoja nawe. Akamwambia qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja nanyi, nasikia na naona. Sasa ukiweza kuwa na hisia kama hini, huwezi kuona yanayokukumba ni mazito, wala huwezi kubabaishwa ukaiona uko pweke au mko watu wachache, mko watano au mko sita. Sikubabaishe, kwa sababu ubora itikadi yako ya kwamba Mwenyezi Mungu uko pamoja na wewe ile ni kubwa, na hakika Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi. Tatu ni uwe na ilmu ya kufahamu kwamba maondo yoyote namna yatakayokuwa magumu ni mafupi, yana mwisho. Ni lazima ujue hivyo. Hakuna linalodumu, hakuna mateso yanayodumu. Uweze kufahamu kwamba sunna ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake wema ni kujalia mwisho wa kila zito ni faraji, kama itakavyokuwa kutuambia hii sura tunayoisoma mwisho, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Hiyo lazima ufahamu. Kwa hivyo wakati ukikumbwa na mazito, ukapatikana na mitihani, ukiwa utakuwa una fikra ya Kiislamu kama hii, ni kwamba haya mitihani hayatadumu, na kuna siku Mwenyezi Mungu atanipa nini? Faraji, na kuna siku Mwenyezi Mungu atanikomboa. Kwa hivyo hutoyaona ni mazito kiasi cha kukutoa kwenye mipaka. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Ni lazima. Na ndio Waswahili wakakwambia kheri hutoka kwenye nini? Matumbo ya shari, na hakuna refu lisokuwa na mwisho. Ndio hii maana yake. Nne ni ufahamu kwamba zita zetu na batili na upotevu, namna zitakaokuwa zirefu, namna tutakao kuiona ni madhaifu, lakini ushindi ni wa wafuasi wa Mwenyezi Mungu. Ushindi ni wa wale watu ambao wameshikamana na haki. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Na wakati tukiwa hatupati ushindi, tujishuku sisi kwamba ni wa Mungu au si wa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia Hizbullahi ndiyo itakao kushinda siku zote. Sasa wakati ikiwa sisi katika mapambano yetu hatushindi, tusiwe na haraka, tusubiri, lazima utakuwa ushindi. Na tukiona subira imekuwa ndefu, tujaribu kujisoma, pengine sisi si Hizbullahi, ni hizbu shaitan. Mwenyezi Mungu atuambia ala inna hizballahi humul muflihun. Yuwa anakutanabahi kwamba hizbu ya Mwenyezi Mungu, chama cha Mungu ndicho kitakachoshinda, ndicho kitakachonali sada. Mwenyezi Mungu akatwambia ala inna hizba shaitani humul khasirun, chama cha shetani ndio kitakachoshindwa, ndio kitakachokhasirika. Mwenyezi Mungu akatwambia kataba Allahu, ameandika, au kwa ibara yetu ameweka guarantee Mwenyezi Mungu. Kataba Allah, ameweza kupitisha. La aghlibanna, Mwenyezi Mungu anena mimi ndio nitakaye kushinda, wa rusuli, ana wa rusuli, mimi na mitumi wangu. Inna Allaha laqawiyyun aziz. Kwa hivyo hiyo Mwenyezi Mungu ameshapitisha, yeye na mitumi wake na wafuasi wa mitumi wake ndio watakao kushinda. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambia wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, twataka kuwapa minna na kuwainua upya Wale walonyanyaswa siku nyingi katika ardhi, hao ndio mwisho wa ukombozi huko kwao. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardh wanaj'alahum aimma, hao ndio tutawafanya watawala, wamenyanyaswa wakalaliwa, lakini ushindi ni wao. Wanaj'alahumul warithin, hao ndio watakaokuya kuirithi ardhi, kuirithi kwa maana ya kuiendesha na kuitawali. Sasa hizi zote utaziona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuahidi, kisha atwambia wanumakkina lahum fil ardh, tutawamakinishia ardh. Wanuria Hamana au wanuria Haruna Firauna wa Haman, na tutamuonesha Firauni kama alama ya bopari na Hamana kama alama ya bopari. Mabopari siku zote wataangushwa. Wanuria Firauna wa Hamana, na tuwaoneshe Firauni na Haman wajunudahuma, na majeshi yao, minhum ma kanu yahdharun, yale waliokuwa wakiacha, yale waliokuwa wakiyaogopa, yale waliokuwa wakiyalinda, tutawaonesha kwamba yamewatoka mikononi mwao. Tutawaonesha kwamba wameanguka puu katika ardhi. Tutawaonesha kwamba wao ndio watakao kurudi kuwa wanyonge, na wanyonge ndio watakao kutawali. Ukiwa utaamini mambo kama haya, lazima utakuwa na nini? Na inshirahu sadr. Ni uyue kwamba nasri ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe namna utakaokuwa na nguvu, nguvu zako haziwezi kuunda ushindi. Ushindi ni wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu autoa ushindi wake kwa wale ambao kwamba awataka yeye, kama anavyotuambia wallahu yuayidu binasrihi man yasha. Mwenyezi Mungu huwaunga mkono na kuwatilia nguvu kwa ushindi wake wale awatakao. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambia waman nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akatwambia in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, ikiwa Mwenyezi Mungu atawapa ushindi hakuna mwenye kuwashinda. Bora muhakikishe kwamba nyinyi wa Mungu, na mkiwa ni wa Mungu ushindi ni wenu, na mkipoa ushindi kutoka kwa Mungu hakuna atakaye kuwashinda. Wa in yakhdhulkum, lakini Mwenyezi Mungu akiwapokonya ushindi wake fala. Kwa hivyo faman dha alladhi yansurukum, ni nani atakayekuwa nusuru? Sita, ni uwe na imani kamili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakhalifu ahadi yake, na ametupa ahadi, atatupa ushindi, na khalifu ahadi yake Mwenyezi Mungu. Hizi vitu ni lazima zote uwe na imani nazo, na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusula, kabisa fasbir inna wa'da Allahi haq, subiri tuwe, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haq. Usivundike moyo, usisikirie ahadi kwamba ewe mbona mambo tumekuwa huuawa tu hutindwa tu, Mungu naye namna gani? Pengine mambo hakuna kamwe, wengine wanatoka toka na mambo ya kufri saa nyingine. La, Mwenyezi Mungu uko katika mitihani, na pengine mimi ndo nanena nyinyi bado hamujajiunda kupokea. Waqi'a masala ni marefu, nimetaka kuyakwepa mimi, lakini yo kuna nadharia moja leo nataka kuieleza, nataka siku kadhaa, na inshallah nitapata mawanda siku nyingine tukipambana mimi na nyinyi. Ayatullah al-Asifi aja kueleza vile Mungu anavomimina rehma zake na vile sisi tunavyopokea. Anena kwamba pipe za Mwenyezi Mungu hazina mita, hazina kifungio, ziko wazi, humimina tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia yeye ni tajiri na hafilisiki, na khazainu samawati wal ardi unazo yeye. Kwa hivyo nasri ya Mwenyezi Mungu kila sana dakika yashuka, lakini tatizo ni kwamba wewe mwenye kupokea waweza kupokea. Kwa hivyo siku zote ukiona matatizo usione kwamba Mwenyezi Mungu amefunga mfereji wala mita imeyaa bili yataka kukatwa. La, Mwenyezi Mungu si fakir. Inna Allaha la ghani, antumul fuqara, nyinyi ndio mafakiri. Lakini tatizo chombo chako hakiwezi kupokea, nkichafu.
Chombo chako ukienda ukikinga, mvua yaweza kunya shekhe hapa pale kukamea mburu pale kusimee. Na lawama usilaumu mvua, ilaumu ardhi iliyopokea ile mvua. Ile ilikuwa ni ardhi yenye ndisha yakubali kumea, iko safi. Hii ni ardhi haina maana kutoa mmea, lakini mvua yashuka. Kwa hivyo hivi ndivyo Mungu anavyoteremsha zipoa zake, zashuka sana dakika, wala hana khiana Mungu, wala hana hodi, wala hana huyu ni fulani ule ni fulani, wala hana milango ya nyuma, bali waja wake wote kwake ni sawa, na yeye huwarushia hizo. Sasa ni wewe na chombo chako. Kwa hivyo ukiona leo hukupata, kiangalie chombo chako, ima kimefinikwa mai hugonga yakitawanyika, au kina kutu yakiingia mai huchafuka yasifanye kazi, au kina tundu huvuya. Sasa hisabu ndo nikakwambia siku zote hisabu wewe mwenyewe, lakini mustarajie kweli Mwenyezi Mungu vile anavyomteremshia wali ndivyo anavyomteremshia muhuni, vile anavyomteremshia shekhe ndivyo anavyomteremshia hamali, vile anavyokuteremshia wewe Muislamu ndivyo anavyomteremshia kafiri, habagui. Ndipo pale ukaambiwa madrasa tumesomeshwa bismillahir rahmani, bismillah sio niandiliza kusoma chuo hiki hali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu, sio kusikilia kwenye arrahmani watu kifasiri yeye mwenye kurahamu wema na waovu. Kwa hivyo hatuji yeye huzisukuma. Sasa mzungu aweza akaharahamika, wewe Muislamu usirahamike kwa sababu tu ya kujua kutumia chombo. Ndipo mimi nikawaambia mzungu yo alipoambiwa mshu fil ardhi fandhuru fil ardhi, fanyani research katika ardhi, gunduani katika ardhi. Sisi Waislamu tulilalia mashikio, wazungu wakafanya research, wakavumbua, wakaunda ndege, wakaunda kompyuta, wakaunda kadhaa. Sisi tukaketi hamna kitu, na sisi mbanguno huswali khamsa marat yaumiyan, ha wata na zile za sunna sasa ambao hazitupiti. Na Mwenyezi Mungu ametuambia mkimcha Mwenyezi Mungu wa yuallimu. Mbona hatuna elimu? Kwa sababu zombo sisi tunataka chama cha kunazi ingie kanwani. Sasa ndugu zangu, nisitoke, hii ni nadharia ndefu ina alaka na masala haya nilivata, lakini nimependa nitanabahishe. Kwa hivyo uyue kwamba Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yake. Saba, uyue kwamba mambo yote yarudi kwa Mungu, yeye ndiyo final, hakuna yulaki, na atakalo yeye ndiyo linalo kuwa, kama anavyotwambia wa ila Allahi turja'ul, mambo yote huenda kukatwa kwa Mungu. Kul innal amra kullahu lillah. Pia uyue pia kwamba Mwenyezi Mungu tisia au nane ndiyo mwenye nguvu, hashindwi na yambo. Na ukiwa mko kupigana zita mkaona mmeshindwa, msione kwamba Mungu siku ile amechoka, au kama wanavyonena Wakristo kwamba sijui siku ya kwanza alijenga mbingu, siku ya pili kajenga kadhaa, siku ya kadhaa kajenga kadhaa, aliposikilia siku ya Jumapili akawa taabani, akaketi akapumzika. Kwa hivyo ndio na sisi sasa ile siku ya Jumapili tuifanye siku ya mapumziko. La, Mwenyezi Mungu hachoki kabisa, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Moyo uchoka yo moyo atakalo yeye hutoa amri tu kwenye kiti, wewe fanya kadhaa, wewe peka kadhaa, wewe bridge kadhaa, ingawa pia huchoka kunena ule. Lakini ikiwa rais wa kibinadamu akitaka neno yeye kunena kuni na likawa, sio uambia jamaa fanyani. Je, ya Mungu kun fayakun, ambao alimamu Ali akwambia hata ile kun fayakun si maana hunena, la, ni mujarrad wa Mungu kutaka, na kutaka ni sifa, haitaki maneno. Akitaka huwa, ile kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa na imani hii huwezi kurudi nyuma. Tisia, ujue kwamba ziliyoko mbinguni, ziliyoko kwenye ardhi zote ni za nani? Ni za Mwenyezi Mungu, na yote ni majeshi yake hutumika. Bora wewe uwe mba Mungu. Hili dirisha laweza kubadilika likawa jeshi katika jihad, Mwenyezi Mungu akitaka. Kwa hivyo sisi tuna majeshi makubwa sana, sisi tu watu.
Kuna majeshi tukiwa ni Hizbullahi wa kihakika, huya wakawa kuna majeshi wakatusaidia tusowaona. Wewe husomi katika Qur'ani akwambia walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndio mwenye polisi wa mbingu na ardhi zote hizi ni za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna wayuwao polisi wa Mungu isipokuwa yeye mwenyewe. Ndio pale siku ya Badri waliteremshwa polisi na hamkuwaona nyinyi. Mwenyezi Mungu akatwambia, na katika aya nyingine fa arsalna alaihim rihan, upepo ulibadilika ukawa ni nini? Ni polisi, ni jeshi la Mwenyezi Mungu. 10, tuyue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yetu hakutuwekea hapa sisi, malipo yetu ametuwekea siku ya Kiyama, tukiwa kama Waislamu twaamini kwamba sisi tutafufuliwa. Sisi kama alivyotuambia al-Imamu Ali, al-yawmu amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Yeo hapa ni kufanya, hakuna kupokea. Kama wewe umekwenda kazini, contract umesikizana kwa mwaka mmoja, mwisho wa mwaka ndo nitakupa chako. Kwa hivyo kila ukiingia kazini wewe wajua hakuna kitu, hakuna malipo. Kwa hivyo al-yawmu, yeo ni amalun bila hisab au wala hisab, wa ghadan, kesho ndio malipo bila kazi. Kwa hivyo sisi wakati tukifanya kazi tusiwe na haraka kwamba hapa tutapoa raha. Sisi hapa tunataka kuamirisha ardhi. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, siwaoneshi mimi biashara ambayo kwamba ni mzuri sana na itawaokoa nyinyi na adhabu ya siku ya Kiyama yenye kutia utungu. Biashara gani? Tu'minuna billah, muaminini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtumi wake, watujahiduna fi sabilillah. Kuna biashara kama hiyo. Biashara hiyo muitumie mali yenu, mutumie nafsi zenu, hiyo ndio bora kwenu nyinyi. Sasa wakati tukiweza jamaa kupata funguo hizi 10, ndiyo tutaweza sisi kupata inshirahu sadr. Na wakati mtu akiwa na inshirahu sadr, ndio utakuwa kumuona ana sifa ya kutawakkala ala Allah, ana sifa ya kusubiri, ana sifa ya utulivu, hababaiki kwa sababu ana nini? Inshirahu sadr. Ukiwa na inshirahu sadri utapata tawakkul. Ukiwa na inshirahu sadri utapata istiqama, utakuwa ni mtu una muondoko. Watu wa kubabaika ni wale warukao huku wakiingia huku kila siku, kwa sababu ataingia mahali pakipata misukosuko katiti, ni kama ule ungizie kwenye jahazi katiti, jahazi imefeli tu katika kutia taya ama kutia damani uzuri, ameweza kushindwa, umeruka chombo kile kile kikifeli, ule hana inshirahu sadr, ndipo anapokosa istiqama, kwa sababu yeye hajui mitihani, hajui misiba, hajui kuvumilia, hajui kwamba ni lazima tupambane na nini, na dharuba. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu alipowaambia wale waliokuwa wakibabaika, fa anzala sakinatahu alayhi wa alal mu'minin. Ukiwa mtulivu na Mwenyezi Mungu hukuteremshia utulivu. Na ndio ukaona Mtume ameshindwa siku ya Uhud, ameuawa ami yake Hamza, na bado uko mmakinifu na kama hakukuwa lolote, hakukuwa na masala ya kuruka ukuta kama wale wengine walipoona zita za Uhud zimeanza kushinda, wakawa wapiga mayowe, nani atakutupeka kwa Abu Sufiani, enda akatutukulie ahadi tuandike mkataba, maana huko kumeharibika. La, tulivu kabisa kabisa, kwa sababu ya imani na zitu kama hizi. Ndio huwa na ile wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru, mpaka mwisho wa aya. Ndugu zangu, nazipita haraka haraka hizi zitu kwa sababu nataka kuwahi siku zisinikose. Mpaka hapa tutakuwa tumemaliza kipande cha kwanza Cha kuisoma Sharhu Sadri kwa maana ya kuangata mazito katika dawa. Na nyuma niliwaambia Sharhu Sadri iko sampuli ngapi? Mbili. Kuna Sharhu Sadri ya kuangata mazito, ndio yote tumeimaliza na funguo zake. Sasa kuna Sharhu Sadri sampuli nyingine ya kutiwa elimu ndani ya kifua chako, ya kutiwa nuru ya Mwenyezi Mungu ndani ya kifua chako. Sasa hii ndio nataka Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima kesho tuisome kwa ufupi, pia tuziangalie na funguo zake kwa ufupi. Kesho nitazimaliza zote hizi, nitazipita haraka, kisha nirudi niulize suala hii, alam nashrah laka sadrak ni ipi katika hizi mbili anaopoa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni sharhu sadri ya kuangata mazito au ni sharhu sadri ya kutiwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa ndipo nitakapokusimama na nyinyi leo, nikitaraji kesho kukamilisha aya hii ili siku zilizobakia tuingie katika wawadhana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.